Nataka kuonya huyo msichana mwenye anaitwa Sherrill, achane na huyo mzee, huyo Amos. Amos ni bwanangu na pia yeye atafanywa hivyo hivyo.
Yes, hello. We, poleni, poleni my people. Hello my everywhere people. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Ni huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia 138, oi, 139, right? Subscribers, sio mchezo manzi. Kama uko hapo home na unasikia una miss kuongea na Director J, call me. Leo niwapee namba yangu. Sikianga wengine wakisema J wapea 0710, hii ingine angalia kwa bio. So my people, imekuwa time ukiniona niko na furaha hivi, I'm trying to be happy kwa sababu ya whatever I'm feeling right now. Na feeling kama nimekatakatwa hivi kidogo, nasikia uchungu hapa, nasikia huku huku huku. Yeah, nimetoka hosi right now. Nikafanyiwa scanning. Nita post pale, wacha nisi mix story hapa kwa sababu kuna mwingine ako na story yake hapa. Singetaka mwanze kunihurumia. Mimi sipendi kuhurumiwa. Na ukinicall nicall, ukiniita director, si nicall ati director umekula. No, sipendi hivyo because we are here to celebrate and God created us to enjoy this life, not kuhuzunika. And mi waambia client wangu kama unasikia kulia lia, ikiisha tuongee, kwa sababu ukishalia utatoa hiyo feeling. So nimelia kabla nianze video, sasa niko sawa. Yeah, so guys, there's a story ambayo watu wamekuwa wakinipigia simu wakiniuliza, Director J, mbona hutaki kututafutia huyu mama? Mbona hutaki kututafutia huyu? Mbona? Si kwa sababu mimi sitaki, ni kwa sababu pia mimi nimekuwa mgonjwa, unaona? Na hii kitu nimegonjeka for like 5 days ama 1 week already. So imekuwa tu nasikia maumivu, najikaza, naona. So this madam ni bibi ya Amos. Kama mnajua bibi ya Amos, story ambayo imekaviwa na a very talented man, a very ambitious man, young but very mtu ako na potential, eh? Anaitwa Moha Classic TV. Ingia pale kwake if you've not subscribed to subscribed. Ukisikia nimesema subscribed, elewa. Subscribed to his channel, please go and subscribe. He's a very wonderful man. He's my younger brother, mimi mwita bro kwa sababu si ndugu yangu wa kuzaliwa, lakini he's a very young man mwenye anajituma. So kwa hii niko na madam bibi ya Amos, ningemruhusu tu aongee ili na mimi niweke zip. Hii mdomo yangu iko kando, najua umechoka kuiangalia. Yes, madam, karibu sana.
Yes.
Na guys, mkiangalia hizi juice mnaweza elewa hapa kuna mtu amelia. Tumejaribu kuongea, tukaongea, tukaongea, kuza alikuwa afraid kuonekana kwa kamera. Story sijawaambia ni alikuwa amenipigia juzi akaniambia anataka tuongee. Nikamwambia ni sawa, nitakuja. Lakini alikuwa ameniambia tuongee bila kamera. Sasa leo ameniforce, nimetoka hosi manze vile na feel singe shoot hii video. Kaniambia director, please, hata kama ni hizo kamera I'm ready to say anything that you are going to ask me. So wacha tumuulize kitu tutakuwa tuko nayo, kile kingine mtamuuliza pale kwa comment section. Mama, habari ya kushinda leo?
Ko Ko poa.
Yeah? Uko mzima?
Ko mzima.
Pole sana kwa chochote kenye ume go through, na nakuomba usitense. We try to protect our clients, eh? We try to protect you. Doesn't matter how it will happen next, how ama what will happen next, but tafadhali tulia tu, sawa? And ukisikia machozi, mimi sitakuzuia kulia, wewe lia, ukimaliza tutaongea, sawa? How do you know Amos?
Amos ni bwanangu. Tumekaa na yeye almost 10 years. Yeah.
Almost 10 years.
Yeah.
So what is that you wanted to tell me, please?
Nimekuwa nikiona kwa mtandao YouTube, nikiona Amos anahanya, picha zake zimewekwa kwa YouTube kila mahali, anahanya sana. Hiyo kitu.
Okay, in these 10 years before maybe tuongelee YouTube kitu umeona. Ishai happen tena? Ameikuanya tena?
Yeah.
Amekuanya tena?
Yeah.
Mara ngapi?
Mara mingi.
Mara mingi. Acha kuogopa, unakaa umeshtuka shtuka sana. Acha kuogopa.
Hawezi tokea hapa. We have security, we have everything. Sawa. Right now anajua mahali uko?
Kwa saa hii hajui.
Okay. Sawa.
Saa hii akijua tu kwenye niko saa hii, anaweza nichapa vibaya
Amekuwa akikuchapa?
sana.
Mbona hujaitaka kuachana na yeye?
Kwa sababu niko na watoto.
Okay, watoto ndo wanakuhold usikae, usiondoke.
Bado pia yeye nampenda.
Unampenda akiwa hivyo?
Yeah.
We. Okay. So, hiyo ni mapenzi na ni vizuri kwa sababu kuna mama aliniandikia mahali akaniambia through thick and thin. I think ndio hiyo thick and thin, right? But who is Amos according to wewe? Behavior yake ni gani?
Amos huwa anahanya sana sana, ile kuhanya. Hata kama mwanaume anahanya, yeye anahanya sana. Juu hata ananionyesha. Akienda huko nje, tuseme ameenda amekutana na dem, anakuja ananichapa. Hata saa hii vile tumeongea hivi, ameniumiza. Kwanza amenichapa. Amenichapa hii wiki yote.
Na kuchapa kwa nini?
Yeye sijui anapenda wanawake sana. Saa hii ameniambia ati mimi nimezoeka. Ati nimezoeka sana. Siwezi pata mwanaume mwingine. So, hiyo ndio sababu yenye imenileta hapa. Kwa sababu nimekuwa nikiona mtandao. Anahanya wasichana, huko nje, hapa na pale. Sasa sijui nitafanya nini.
Akikutreat, akikuchapa, anakuambia maneno mabaya kama gani?
Ananitusi. Akikuja kwa nyumba ni vita. Juzi kama juzi nimetoka hosi, alikuwa amenigonga hadi meno ikatoka. Sasa sijui nitafanya nini. Juu hata saa hii vile tunaongea hivi sijui nitaenda wapi. Aliniambia ameweka kamera kwa nyumba, ananiwekea mimi kama mtoto. Ananiambia maneno baya baya. Kama saa hii vile tuko tu na wewe hivi hivi, nikienda tu kwa nyumba sijui hata saa hii nitaenda wapi. Sijui nitaanzia wapi. Juu saa hii ataanza kusema nimemhanya. Na hiyo ndio tabia yake. Saa hii sijui nitafanya nini. Hiyo ndio kitu yenye imenileta hapa. Nimekuwa nikikutafuta. Juu sasa nimeona kwa mtandao hizo picha, nikienda kwa barabara hadi naibika, nashindwa nitafanya nini. Na sasa nashindwa na kutoka huko juu huko siwezi toka. Tukienda home huwa ananichomea home, anasema mimi ndio mbaya juu anawapeanga sana.
Na anapea wazazi pesa.
Sasa unaona
So wazazi wanakuwa saidi yake.
wanaona mimi ndio mbaya juu ya hizo pesa. Sasa ni kama hata wazazi wangu wameniuza huko kabisa. Sasa sijui nitafanya nini. Kama juzi amenichapa, ameniumiza, na saa hiyo niko na mtoto mdogo, hata hatambui. Na nitusi, matusi ndio imezidi juu ya wanawake.
Matusi kama gani? Anakuambia uogi, unanuka, vitu kama hizo.
Na nitusi matusi zingine sana. Ananiambia afadhali ningeenda huko kwa wazungu wanionyeshe vile mtu ananyonyesha mtoto, sio ati kuweka matiti. Na saa hiyo vile nanyonyesha mtoto, ati nanyonyesha mtoto kama umbwa. Afadhali ningeenda kusomea huko kwa wazungu wanionyeshe vile nitakuwa nikinyonyesha mtoto. Sana nashindwa matusi baya baya, hata haieleweki. Sijui nitafanya nini sasa. Sasa hii sijui nitaenda wapi.
Amewahi kuja akasema unamruhusu aoe Sherrill, msichana anaitwa Sherrill. Ama hata alisema atakaa chini na wewe akuongeleshe kwamba anataka kuoa bibi wa pili. Akasema wewe unanga shida na hiyo. Ni ukweli kitu kama hiyo?
Ashaniambia lakini anaharibia huyo Sherrill.
Hata before tuende kwa Sherrill, wewe sasa. Amewahi kunini? Amewahi kuambia nataka kwenda kuoa mtu wa pili, bibi wa pili?
Aliniambianga hivyo.
Wewe ukamjibu aje?
Nikamwambia ni sawa, sina shida.
Kwa nini? Ukweli una shida ya ukweli?
Sina shida kwa sababu Hata tukiwa naye kwa nyumba hakuna kitu ananifanyia, hata sex hakuna. Sasa sisi tunakaa tu kama brother, kama sister. Sasa ndio nikamwambia kama anaona ni hivyo aoe tu. Sasa nikamwambia ako free, lakini huwa nahurumia hata wasichana kwa sababu hata watasaliswa watakaa hivyo kama mimi. Mimi anaona mimi kama mimi ni chodo, sijui nitafanya nini.
But you're still young. You're still beautiful. You are so beautiful, in fact. Bella, how do you see this woman? She's very beautiful, right? Hmm? You're so beautiful, so young. You don't need to be stressed. Na mimi sikwambii hivyo kwa sababu nataka nikuharibie ndoa. Unaona? If umedecide kukaa hapo, mimi I won't tell you to leave. But it's good to care for yourself. Tumesikia sana wanawake wengine wanauliwa baada ya kusema through thick and thin. Wengine wakafanya hivyo, wengine wakafanya. So at some point, kuna ile time tu inafikanga you have to do something. No, you have to call yourself a beautiful lady that you don't need anything to be beautiful. You're beautiful by yourself. Unaona? I don't know why unasema kitu kama hichi. Eh? Tumeongea na wewe hapa. Ukalia. Najua saizi he is going to watch this and I know he is going to come after me. But one thing I'll tell you as a friend mwenye nimekutana na wewe saizi and as an online somebody mwenye anaweza address nje, aambie mtu nje, please mind yourself, love yourself. Hata Mungu mwenyewe alisema penda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. You cannot love Amos more than you love yourself. No, unasema uko na vidonda wenye umechapwa, ati uling'olewa jino, ulienda ukaweka ingine?
Bado sijaeko.
Iko huko ndani? Sorry. I'm sorry. Ay, we. Bella, nitishie maji hapo kidogo. Wako karibu? Ah, kuna mtu wako karibu. Ay. So what's your idea? What's your plan?
Kwa nataka kuonya huyo msichana mwenye anaitwa Sharin, achane na huyo mzee, huyo Amos. Amos ni bwanangu na pia yeye atafanywa hivyo hivyo.
But Sherrill hajakubaliana na yeye bado.
Lakini nimekuwa nikiona kwa mtandao.
Ni anamtaka Sherrill, mi naweza kuwa pia 100% sure Sherrill is innocent. In fact, wanasema mpaka wanasema ati oh, anataka kuoa, ati anataka sijui anataka kuoa Sherrill, atampatia zile vitu. Okay, do you know this is another woman mnono hivi anaitwa, si tunamuitanga auntie. Have you ever known her mwenye alikuwa anasema sijui mimi walikuwa wanavurugana hapo kwa ofisi yangu until wakasema wakati walikosana akamwambia naenda kuambia bibi yako, that lady. Is it do you know her?
Yeah. Nilimjua kwa sababu nilikuwa naona tu akiongea na yeye ananiambia yeye ni workmate yake. So sikushughulika. Sasa sikushughulika na hiyo stori zao. Juzi ndio nimekuja kujua hata mzee wangu pia anatakaga huyo mama. Sasa nashindwa nitafanya nini? Juu hata huyo ni mama sana. Na pia yeye alikuwa anamtaka juu yeye aliniambia ni workmate yake. Sasa sijui uhusiano ingine imekuja.
Anamtaka ama wako na mtoto pamoja tayari na wako na nini? Ni story mrefu, kama labda umeziangalia nusu nusu, enda uziangalie, but according to what they are telling us, sisi hatujui vizuri, unaona? So do you have plans ya kumwacha ama we kitu unaweza tamani labda Amos maybe hata kama mtawachana ama kama mtawachana, ukiweza angalia kamera hivi na umwambie, ukiface one huyu ni Amos, mwambie Amos my husband, ni nini unaweza taka kumwambia kama bibi yake? Ndio ile kamera, kamera iko wapi? Ndio ile.
Amos, kitu yenye nataka kumwambia saa hii.
Mwambie tu, mwambie Amos kitu naweza taka kukuambia.
Amos, kitu yenye nataka kukuambia saa hii.
Angalia kamera.
Wache kunifanya madharau. Mi nimekuzalia watoto wote. Saa hii tumekaa na wewe umeona mimi sifai. Hadi unanichapa juu ya wanawake. Mi nakupenda tu. Sina ubaya na wewe. Kama ni bibi unataka, oa bibi wa pili, lakini si madharau kunichapa. Bure unanichapa bure na matusi baya baya. Unanitusi mbele hata ya watoto wangu.
One word unaweza taka kuambia Sherrill?
Kitu ingine nataka kuambia Sherrill, huyo mzee anamharibia time juu amezoea wanawake
wadogo.
Wadogo. So atamharibia tu time, atamzalisha then amuache. Pia atakuwa akiitwa gonia kama mimi. Mi siku hizi naitagwa gonia. Lakini hakuna shida. Kitu naweza kuonya, wachana na huyo mzee, wewe uko mdogo sana kwake. Na usimkubali. Hata saa hii sijui kama tuko wagonjwa ama tuko tu hatuka, sijui nikwambie nini kuhusu huyo mzee. Kama saa hii sijui kwenye uko, niliona kama uko Mombasa, sasa sijui. Nilikuwa naona akikutest lakini sijazielewa hizo test zake. But nakuonya tu wachana na huyo mzee, utakuja tu hata kugonjeka. Hiyo ndio kitu yenye naweza kusaidia nayo.
My people, this must be the one of the shortest interviews I've ever done. Let me just cut it there because sijui nitawaambia nini, but let's pray. Let's pray, pray, pray. Let's pray for her. Please, my people. I love you all. Pray for me too. Naomba tu.